Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakufikia mtu wangu. Niandikia hapo pia unasikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili watatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kwamba kwa ligi kuu Tanzania bara ilikuwa inaendelea kwa siku ya jana, ambapo unafahamu kwamba mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, hapo nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Pia unafahamu pia washindani kwenye nafasi ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali ambao walikuweza kuishia msimu wa 2020-2021, lakini mambo yameanzia kule klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kutolewa kwenye hatua ya awali kabisa na Jwaneng Galaxy, ambapo waliweza kupigwa bao 3-1 na kuweza kuondolewa kwenye mashindano hayo na kuangukia kombe la shirikisho. Kwa hiyo Simba wakaweza kuhamishia nguvu zao zote kwenye ligi kuu Tanzania bara ili pia kuendelea kutetea kombe lao, na unafahamu kabisa ligi kuu Tanzania bara sasa hivi imeweza kuwezeshwa na Azam, kwa hiyo pale pesa ipo sasa hivi, kwa hiyo timu zinakuwa na ushindani mkubwa. Ukiweza kushuhudia Coastal Union akiweza kumlazimisha Simba sare ya 0-0 pale kwenye uwanja wa Mkapa. Yaani unapozungumzia Mkapa unazungumzia nyumbani kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Sasa ukiachana na sare hiyo, pia kuna tukio lingine ambalo limeweza kujitokeza kwenye mchezo huo. Unafahamu kwamba mchezo huo ulikuwa na nidhamu ndogo, huku ukishuhudia kadi mbili nyekundu zikiweza kutoka kwa timu zote mbili, huku Coastal Union wakipata kadi nyekundu na Simba Sport Club wakiweza kupata kadi nyekundu baada ya Inonga kuweza kumpiga kichwa mchezaji wa Coastal Union wakati alipokuwa akiweza kugombea mpira ambao Inonga anadai kwamba aliweza kuchezewa faulo yeye mwenyewe kwanza, alafu mwamuzi akasema kwamba Inonga ndo amecheza faulo kwa mchezaji wa Coastal. Kwa hiyo Inonga kama ameweza kupaniki na mwisho wa siku katika majibizano akaweza kumpiga kichwa cha wazi ambacho kama unavyokiona hapo, na TFF pamoja na bodi ya ligi wameweza kutoa tamko lao baada ya kuweza kurudia picha za marudio kuangalia kama kweli mwamuzi alistahili kuweza kutoa kadi nyekundu, na wakaweza kujithibitisha kwamba mwamuzi alikuwa yuko sahihi na maamuzi ambao aliweza kuyatenda. Sasa na kusomea kile ambacho walichokisema TFF na mechi hizo wameziainisha ni mechi gani ambazo atakosa Inonga katika mchezo ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa kwanza kabisa wanasema kwamba kitendo cha utovu wa nidhamu kwenye uwanja ni kitendo ambacho mchezaji yoyote hapasi kuvumilika. Hii ni kitu cha wazi ambacho kimeonekana kabisa, utovu wa nidhamu ambao amefanya Inonga kwa kuweza kumpiga kichwa mwenzake. Hii inahatarisha, huenda angeweza kumuumiza sehemu mbaya, ingekuwa na madhara makubwa sana. Kwa hiyo tumefanya maamuzi kupitia kamati ya nidhamu, tumeweza kujiridhisha na kuweza kumfungia Inonga kuweza kucheza michezo mitatu ya ligi kuu Tanzania bara, ambapo mchezo wa kwanza ambao ataukosa ni mchezo dhidi ya Namungo, itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 11 au mwezi mpya. Kwa hiyo atakosa mchezo huu. Mchezo mwingine ambao atakosa ni mchezo wa siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 11 dhidi ya Ruvu Shooting. Unafahamu mchezo huu unakuja pia. Mchezo mwingine ambao atakosa Inonga katika orodha hii ni mchezo wa tarehe 1 ya mwezi wa 12 dhidi ya Geita Gold ambapo utapigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo hizi ndio orodha za michezo ambayo atakosa Inonga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani maamuzi haya yamestahili kuweza kupewa Inonga ama ameonewa?